Akili za walimu wote sasa. Austin Odhiambo labda wakatisha matumaini Bandari, anaipenyeza nzuri, pigwa cutback, pigwa! Ni yule yule tu, wanamtambua, wanamjua, wanampenda. Zikiongezwa dakika 4, Austin Odhiambo anafanya kile alikifanya Dandora, anaisukumiza kwenye kijisanduku kidogo. Siniša Mihić, mzee wa makumbatio, mzee wa pambaja, anasimamishwa hapa. Panda mgongo, panda mgongo, panda mgongo. Gor Mahia wanapanda raundi, wanaingia robo fainali. Wow! Wow! Hii ni ya kukatisha tamaa. Maji yanakauka baharini, samaki anajivua mwenyewe. Hii imeenda 1-0.
Haya, Faruku Shikalo pale bila shaka mabeki, lakini wanaashiria pale ya kwamba labda pengine alikuwa kazidi. Ukiangalia ishara pale ya mabeki wa Bandari ni kana kwamba wanasema kwamba Austin alikuwa kawazidi. Haya,
Kinafunguka cha pili ndani ya Mbaraki. Alpha Onyango anapewa maua yake. Alpha Onyango alifunga dhidi ya Githurai All Stars bola 5. Anakuja hapa tena kutoka kwenye bench, anamwambia Benson Omala karibu, lakini pia sisi tuna uwezo wa kuweka kwenye kamba. Kamba inatingika tena, ua wa Mbaraki unabomoka, shamba la Bandari linatapeliwa, shamba linakwamiwa hapa, shamba linaingia wenyewe, wenyewe ni Gor Mahia. Bandari 0, Gor Mahia magoli 2.
nadhani ya kwamba bila shaka hizi dakika ni dakika ambazo sidhani kama Bandari wataweza kurudi mchezoni. Angalia bao lilivyoweza kupachikwa hapa, alikwenda kule pembeni, mpira ule wa krosi. Bila shaka hili ni bao, hili ni bao ambalo bila shaka halina utata. Faruk Shikalo labda pengine atakuwa akiweza kutathmini kanda ya bao hili, eneo alilokuwa na far post ambayo iliweza kuwekwa. Hili ni bao ambalo bila shaka Faruk Shikalo itabidi aweze